Na niliingia hapa saa 10 kamili, nilikuwa nimefika hapa. Na hii ni mara ya tatu nikikuja hapa. Mbolea sipati. Watu vile mnaona wamejaa, hawapati mbolea mpaka wa saa hii. Hata tukipatiwa mbolea tuko na shida hiyo, sijui tutasaidiwa namna gani.
Nimesumbukana, nimekuja hapa mara tatu na makarani wanatuambia tu mbolea iko kwa barabara. Sasa nikapigiwa simu mbolea imefika. Kufika nilifika hapa usiku, nimelala hata hapa kwa kiwanja. Sasa tunaambiwa system imeharibika. Naomba tu mtusaidie kabisa.
Siku hii ni ya tatu. Mimi sina mkongo, mimi sina miguu. Na ninataka tena kuenda bure.
Bure.
Sasa wewe rais, mpangilio yako ni ya namba, ni ya laini, ni ya kupewa mbolea.
Ujanja hujui nani atapata. Mimi nimepewa namba 867. Na saa hizi wamefika watu 54. Wewe niambie ndugu yangu, nitakuwa served siku gani?
Sijapata, na nimekuja hapa saa 12.
Nitakuwa served siku gani?
Ukipanga laini wanakuambia rudi nyuma, rudi nyuma. Tumezunguka, tumezunguka, lakini siku ya leo mimi nitalala hapa. Siendi nyumbani bila mbolea.
Sasa kama hii maneno ya mbolea itaenda namna hii, then what do you expect? Gorogoro ya ugali next year itakuwa bei ghali sana.
Nilikuja hapa mbolea kuanzia last week Monday, sikupata. Nikakuja Tuesday, tena tumerudi. Line imejaa tu huko. Watu unachukua namba, lakini namba unapata namba kama 350. 350 utaenda na mbolea lini nyumbani?
Picha inakaa mlembe hii. Angalia.
So are we good to go? Media?
Pia unajua ukiona mtu mpaka kuna interest. Kila kitu iko na interest.